Kwa majina naitwa Rafael Munge, nafanya kazi na gazeti la People Daily Newspaper hapa Nakuru. Sisi tumekasirishwa sana na mambo ya polisi wa hapa Nakuru County, sababu wamekuwa wakitarget journalist kama wanyama. Kila wakati ni kutupiga marisasi, siku ingine matear gas, kutoa watu kwa magari, waandishi wa habari wanatolewa kwa magari kuchapwa. Ndio tunauliza sasa, sisi wanahabari tufanye nini? Tumekuja kwa IPOA. IPOA tumerekodi statement, hakuna kitu inaendelea. Sasa polisi saizi wanatuambia nyinyi tutawachapa, tukishamaliza kuwachapa mkimbie kwa IPOA, mrekodi statement, hiyo faili iwekwe kwa drawer na hiyo mambo yenu ishi hapo. Tutaendelea kuwachapa. Na sisi sababu lazima tuendelee kufanya kazi. Tunauliza, mnataka tujihami ndio tutakutana na nyinyi mundu kumundu ama mnataka nini? Sababu hakuna vile utanipiga leo na kesho na kesho kutwa, na unanipiga na vitu ambayo mimi mwenyewe nimetoa tax, hakuna kitu nimefanya. Nataka kuuliza wale watu walikuwa Kirobon, waandishi wa habari, ndio wewe askari na kichwa yako mzuri we uchukue tear gas utupie mtu ambao ako live na ako peke yake, nini alikufanya? Miriam nini alikufanya? Hii mambo pia Ruth Saramoi nini alikufanya? Tena mumekuwa Nakuru mkitarget female journalist, na hii kama sisi wanaume tunashtuka sana, na mahali mnataka hawa ni area ambazo hatujafurahi sana. Wanjeri Kariuki mlimpiga marisasi risasi tatu mapaja kwa mapaja. Marian mnampiga sehemu ya waist hapa karibu na waist. Saramoi namna hiyo ndio mnatupia tear gas hapo hapo hiyo area. Mko na nia gani? Tena wacha niwaambie sasa, Inspector General of Police Douglas Kanja, utuambie ama umepeana ruhusa Nakuru polisi wawe wakipiga journalist. Lazima utuambie namna hiyo. Otherwise kama hii nguvu yote wanatoa wapi? For the last 2 years assault against journalists ni 11. Na ni kila wakati wakishuka mahali, either kuna maandamano ama hakuna, wanaambiana wacha tuanza tutoe watu waandishi wa habari hapa. Mjue wenye huwa wanatutuma, wanawatuma kazi, hata sisi tunatumwa kazi. Na sioni tukipelekana vile mnafikiria ati utakuwa ukiamuka asubuhi kazi yako ni kukuja kunipiga na tear gas, the following day ni kuja kupiga mwandishi wa habari marisasi. Wewe ni nani? Kenya iko na katiba. Kenya si nchi ya mercenary, Kenya si nchi ya militia. Police officer, tafadhali muwe na adabu wakati mnadili na sisi journalists. Mambo ya unaona IPOA, polisi, DPP wote ni kitu moja. Sasa ni kama wanatuzungusha zungusha. Wote ni kitu moja. IPOA, DPP, police officers, hii watu wanakaa chini jioni wanatuchezea karata. Otherwise nauliza, wakati Wanjeri alipigwa marisasi, whoever was commanding hiyo kikosi anajulikana. Yeye anajua alipatia kina nani bunduki. Kwa nini hawa hawajashikwa? Hii ya Kirobon, mwenye alikuwa amesimamia hii ya Kirobon anajulikana. Either ni regional commissioner ama ni county commissioner, wanajulikana ni nani. Kwa nini hawajakuja kuandikisha statement hapa? Because hautasema walikuwa kama walikuwa 300, mkubwa wao alikuwa nani na anajua aliassign kina nani hizo tear gas na ni nani alirusha. So investigation nyingine si ya kutuzungusha zungusha. Hii ni kitu kidogo sana ya kujua nani alirusha tear gas, nani alipiga risasi.
Kwa majina naitwa Wanjeri Kariuki, mwanahabari katika kaunti ya Nakuru kutoka kituo cha Kameme FM na Kameme TV. Swali langu kuu kuhusiana na mambo yanayoendelea katika wanahabari kuwa wanadhulumiwa na maafisa wa polisi. Swali langu kuu ni kwa nini sisi kama wanahabari tukienda kutafuta habari, kama tukiwa kwa field tukitafuta habari kuhusiana na pombe haramu na madawa za kulevya, kukiwa na hao maandamano, hatujawahi pigwa risasi, hatujawahi pigwa na tear gas, lakini mwanahabari akitoka hapa aende katika drama festivals kwenye Butere Girls wanaongea kuhusu Echoes of War, mwanahabari anapigwa tear gas. Kwa nini mwanahabari akienda mahali aliyekuwa senator wa kaunti ya Kakamega alikuwa anashikwa? Kwa sababu sijui ni nini serikali iko na uhusiano mgani na huyo former senator, wanahabari wetu wanapigwa. Tena la mwisho na linanikera kabisa, kwa nini wanahabari wanawake ndio wanalengwa katika kaunti ya Nakuru? What is wrong? Why are you attacking female journalists in Nakuru?
Kwa majina ni Robert Maina, nafanya na Inooro FM, Inooro TV hapa Nakuru. Na mimi leo nilikuwa kati ya wale wanahabari ambao walifaa kuandika statement hapa kwa IPOA baada ya kushughulikiwa ama kuchapwa na maafisa wa polisi pale Kirobon Girls last week. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi binafsi kama mwandishi wa habari nimeona sitaandikisha hiyo statement kwa IPOA because kama mimi mtu mwenye alipigwa makofi na mateke, mwingine alipigwa risasi last year, hajapata haki yake. Sisi ambao tulipigwa mateke na makofi, haki yetu itafikia lini? Then IPOA watuonyeshe hizo kesi zimefikia wapi, watuambie haki ya hawa wanahabari imefikia wapi, ndio pia sisi tupate confidence kuwa tukiandika statement tutapata haki yetu. Lakini hii mambo ya kushinda tukiandika statement hapa kwa IPOA ndio waandikishe statistics kuwa wako na kesi ya wanahabari sita ambao walipigwa, hatutakuwa part ya hiyo statistics. Na hii ni kumaanisha kwamba tumeanza ku lose confidence, trust, faith na zile organization ambazo zimewekwa na serikali ili kutetea haki zetu sisi kama wanahabari na haki za raia. Kama mimi mwanahabari sitapata haki kwa IPOA, ni wapi pengine nitapata haki? Ni wapi pengine huyo Mkenya mwenye hana sauti atapata haki? So it is a wake up call. Na pia kwa Media Council na yale mashirika mengine ya uandishi wa habari ambayo yanafaa kuwa yakitetea haki zetu. Kutoka tupigwe, kutoka Wanjeri apigwe, sisi kitu tumeona ni statements. Marianne alipigwa akiwa hewani, tulikuwa hapo, tulipigiwa hapo. Hakuna hata official mmoja wa Media Council tumeona akikuja hapa kutuleta hata hapa kwa IPOA, meaning we are on our own as journalists in Nakuru. We are on our own as journalists in Kenya. Media Council, tafadhali, tusikue statistics ya vitabu vyenu yet tunakatwa ile subscription ya every year. Kueni pia hapo, ama mtuambie basi nyinyi ni watu wa serikali, pia mna side na serikali, ndio tujue ukipigwa ni wewe na Mungu wako, tujue vile tutajipanga hii town.
Kwa majina naitwa Daniel Chege, mimi ni wa The Standard Nakuru. Swali langu ni hawa mapolisi ambao wanatupiga sisi kama wanahabari, wanatoa wapi nguvu ya kutupiga? Na wanaendelea kuharibika. Saizi wanarusha tear gas usiku, sijaisikia kitu kama hiyo. Wanapiga watu risasi, wanakuta watu kwa magari, wanawapiga na marungu. Hii nguvu ambayo wako nayo wanatoa wapi? Kitambo polisi angeona media akimchukua akifanya makosa, angeogopa, hata angepigwa transfer. Right now wanafurahia kupiga watu tear gas. Hii nguvu wanatoa wapi? Na ni nani ambaye atahakikisha wanafanya kazi yao kwa justice? Hawapigi watu wa media, hawapigi watoto tear gas, watoto wa shule tear gas. Helpless kids hawajui ni nini wamekuja kuperform, wanakuja wanasimamiwa na mapolisi karibu 50, na ni watoto ambao wanatoka shule, hata wengine hawana ID, wanakuja kuperform, unaletea polisi 20, 30, 40. Media wakienda kupiga kufanya coverage, hakuna kitu inasikizwa. Alafu serikali inakuja inasema hatukutumana polisi. Polisi nao wanapinga, kila mtu anajiondoa kwa makosa. Ni nani amefanya makosa? Tujue, na kama kuna mtu amefanya makosa achukuliwe hatua kali.
Nimeandikisha statement na IPOA this afternoon, and they've just recorded, they've just asked me to tell them what transpired, and I gave them the medical report. They instead gave me a P3 form ambayo nitarudisha tena kwa daktari, and the doctor will then now write and come back. I bring the P3 form to IPOA officers. So I don't know if justice will be served, because honestly, one, it's tough to explain how police officers can turn against us as journalists. So if justice is found, well and good. If not, we leave it to God.